Ndio maana huku duniani usichukue muda kusumbuka na vitu vingine. Tengeneza mazingira mazuri kuwa na Mungu. Kaa vizuri na Mungu. Tengeneza mahusiano yako na Mungu. Biblia inasema ndugu zake Yusufu waliposikia hapa bwana mdogo ameota ndoto, na akawaambia kabisa, nimeota miganda imeniinamia yote ya kwangu. Wakasema hivi wewe una akili? Ina maana unataka kutuambia ya kwamba sisi tutakuja kukusujudia wewe, wewe utakuja kututawala? Yusufu anasema mimi sijui, ila nilikuwa nawaambia tu ndoto. Anasema mimi sijui. Ndugu zangu munisamehe, lakini jana usiku niliota ndoto.
Amina. Ndio.
Mwambie jirani yako mimi nina ndoto. Mwambie nina ndoto. Haitazuiliwa na Kalumanzila, haitazuiliwa na vipwengo, haitazuiliwa na wachawi. Sasa tunaenda Yeriko. Sasa tunaenda Yeriko. Nasema nimefungulia mlango, lazima uvuke. Lazima Yeriko upite, upite, lazima ukuta uanguke. Lazima ukuta uanguke. Ameweka bibi sijui, lazima uanguke. Ameweka babu sijui, lakini lazima uanguke. Wameweka majirani zako sijui, lakini lazima uanguke. Ameweka mchawi kijini kwenu sijui, lakini lazima uanguke. Kwa maana Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Pokea nguvu ya ushindi. Pokea nguvu ya ushindi. Unajua ni tunapita ambapo pamekataliwa kupita. Haujaelewa? Kuna nguvu ya Mungu imeshuka sasa, inampitisha mtu mahali ambapo paligoma kupita. Halikuwezekana kabisa katika akili ya damu na nyama, lakini namuona kuna mtu anapita. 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 Haijalishi Yeriko ina ukubwa gani, kuna mtu anapita. Kuna mwanamke anapita, anatoka hapo, anapita kutoka kwenye ugonjwa, anaenda kwenye uzima. Anapita huyu kutoka katika huzuni, anaenda kwenye kicheko huyu. Anapita kutoka mautini, anaenda uzimani